Na hii ni update kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuhusu kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mfanyabiashara Yusuf Ally maarufu kama Mpemba wa Magufuli na wenzake, ambayo imeshindwa kuendelea katika mahakama hiyo kwa sababu wakili wa serikali anayesimamia shauri hilo kutokuwepo. Kesi hiyo ilitarajiwa kusikilizwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba, lakini wakili wa serikali Sylvia Mitanto ameeleza mahakama kuwa wakili anayesimamia shauri hilo hayupo, hivyo anaomba ipangiwe tarehe nyingine ya usikilizwaji. Kutokana na maombi hayo, Hakimu Simba alikubali ombi hilo na kuhairisha kesi hiyo hadi Novemba 25 mwaka huu. Mbali ya Mpemba, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Charles Mrutu mkazi wa Mlimba Morogoro, Benedict Kungwa mkazi wa Mbagala Chamazi, Jumanne Chima mkazi wa Mbezi, Ahmed Nyagongo dereva na Pius Kulagwa. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka manne ya kujihusisha na biashara ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 785.6 na tayari walikwisha andika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kukiri kosa hilo. Judith Mlwale, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.